Sambaa picha za video ambayo ilikuwa imerekodiwa, wanaita video clips, zikionyesha watu wakiwa kwenye sherehe wakiwa wanatoa zawadi za fedha za noti kadhaa za Kitanzania za shilingi 10,000, lakini pia zilionekana dola za Kimarekani. Walikuwa wanafanya kitendo hicho kwa kurusha fedha sakafuni, huku watu wengine wakizoa fedha hizo na kuziweka kwenye kapu la zawadi. Ilionyesha kama vile kulikuwa kuna sherehe mahala hapo, na fedha hizo zilikuwa zikirushwa na kuzolewa katika namna ambayo ilionyesha kama vile wanazoa takataka au uchafu fulani. Tukio hilo lilisemekana kutendeka katika mojawapo ya kumbi za starehe katika mkoa wa Mwanza. Kutokana na video hizo kusambaa, jeshi la polisi kwa kuzingatia kwamba kitendo hicho ni kinyume na sheria, tulianzisha uchunguzi kwa kufungua jalada la uchunguzi kuhusiana na tukio hilo. Baada ya kufanya uchunguzi wa kina, ilibainika kwamba tukio hilo lilikuwepo na kwamba lilitokea siku ya tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka huu usiku katika hoteli maarufu iitwayo Kwatunza iliyoko jijini Mwanza, Kwatunza Beach, ambapo kulikuwa na harusi ambapo bwana mmoja aitwaye Robert Bernard Shija alikuwa anaoa. Hivyo walialikwa watu wengi wakiwepo wafanyabiashara mbalimbali wa mkoa wa Mwanza na wengine kutoka mahala pengine. Ndugu waandishi wa habari, baadhi ya wageni walioalikwa walihusika katika tukio hilo la utoaji wa zawadi kwa kuzirusha sakafuni, kisha fedha hizo kuzolewa na kuwekwa kwenye kikapu. Kitendo hicho kilionyesha taswira mbaya katika swala zima la utunzaji wa fedha za Kitanzania ambazo tunasema ni tunu ya taifa letu, kwamba watuhumiwa walibainika baada ya uchunguzi kufanyika, walikamatwa na wanaendelea kuhojiwa katika kituo cha katika wanaendelea kuhojiwa na jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza. Watuhumiwa hao majina yao ni Majani Mabele Masagati, huyu ana miaka 47, mfanyabiashara mkazi wa Nyasaka. Mwingine ni Kiruma Lucas Kiruma, miaka 31, huyu ni mfanyabiashara na mkazi wa Ibada. Mwingine ni Sharifu Doto Juma, miaka 29, mfanyabiashara na mkazi wa Kiseke. Na wa mwisho ni Seleman Charles Mbuga, miaka 39, mfanyabiashara na mkazi wa Nyamanoro. Ndugu waandishi wa habari, uchunguzi kuhusiana na tukio hili unaendelea.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mausha Prasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la blandi.
Kochora liniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo nimefuga nywele.